Kwanza nataka nikushukuru kunipea wakati huu ili nijiunge pamoja nawe na pamoja na wakaaji wa Bungoma na natumai country nzima.
Ndio.
Kwa hivyo nitaanza na kusalamia wale ambao wanatuangalia, wanatusikiza. Niwasalamie, wakubali salamu zangu nikisema mimi ni Mama Rebecca Masibai, ni mkaaji wa Bungoma, mzaliwa wa Bungoma, na kila kitu natumai ya kwamba kinafanyika hapa Bungoma. Yeah.
Mara ya mwisho nimekuona kabla ya leo ni mwaka jana mkiwa na lile kundi lenyu la kina mama. Hili kundi mmefikia wapi? Linaitwaje na mnafanya nini?
Na unavyoniona hivi niko kwa uniform ya hicho kikundi na imekuwa kama trademark. Kila niendapo huwa navaa mavazi kama haya. Rangi yetu ni purple. Hicho kikundi kinaitwa Rise Up for Women Network. Kinashughulikia masuala ya wamama na hata vile vile masuala ya watoto wasichana. Na last year tulikuwa tunasherehekea our second anniversary tangu tuanzishe hiki kikundi ambacho tulianza mwaka wa 2023. Na tulikuwa pale kusherehekea tu na kuangalia yale zile hatua ambazo tulikuwa tumepiga tangu tuanze na kuangalia tena way forward, vile tunaweza endelea. Ninavyoongea hivi leo tulijiandikisha kama non-governmental organization. Wamama wanaendelea kufurahia na matunda inaonekana na wanafurahia.
Nitakuja kukuuliza baadaye kuhusiana na kilichochochea kwanza kundi hilo, lakini kwanza ni kuje kwako binafsi kwamba ni nini kilikusukuma wewe? Ni mwalimu, mheshimiwa, mzazi, ni nini kilikusukuma binafsi hadi ukaingia katika kupambana na kupigania haki za kina mama na watoto wa kike?
Wacha niseme nilikuwa mwalimu, lakini kando na kukuwa mwalimu, mimi natoka katika jamii huku nje, na kila mara nilipokuwa natembea huku nje nilikuwa nasikia visa vya wamama kudhulumiwa, wababa kudhulumiwa, watoto wasichana kunajisiwa, hata watoto wavulana kwa sodomized. Na kila mara tena nilikuwa napokea hizo reports. Kando na kushuhudia, nilikuwa napokea reports mingi nikiwa shule, hata walimu pia wakihusika. Na nikasema hii mambo haiendelei vizuri, na records zilikuwa zinaendelea kupanda, ni kama hakukuwa na mtu ama watu wa kupigania, ama kama tulikuwa nao ilikuwa inazidi. Nikasema sasa mimi mwenyewe kama binafsi ni lipi ambalo naweza fanya ili pia nihusike kwa haya maneno na nipate kusaidia hawa wenye wanadhulumiwa. Na ndiposa nikajirusha hapo, nikaanzisha kikundi kinaitwa Girls Advocacy Initiative. Tukajiunga pamoja na walimu wa kike wenzangu, tukaanzisha hicho kikundi, kikaanza kushughulikia haswa sana sana watoto wasichana ambao wamenajisiwa, tukirescue, ambao wenye walikuwa wamepata mimba za mapema, tukiwarejesha shule, wakishamaliza kujifungua tunawarejesha shule. Na wale wenye hawakuwa wanajiweza kimasomo, wazazi labda hawakuwa wanajiweza, tulikuwa tunajaribu kidogo kidogo kwa njia yetu tukiwalipia school fees. Na hapo ndio nikaanzisha kushughulikia haya maneno. Na nataka niseme ya kwamba tangu tuanze, ilikuwa mwaka wa 2008, tulisukumana kabisa. Performance ya watoto wasichana pale ilikuwa mbaya kabisa, lakini tukasukuma watoto ambao walikuwa na early expectancy, tulikuwa tunawarejesha shule, na wengi walikuwa wana perform tu vizuri wakifika kidato cha nne. Na hapo tukasema ya kwamba kweli tulikuwa tunasaidia, na tumekuwa tunasukuma hivyo hadi wa leo bado nasukuma na hao walimu wenzangu wa mama.
Ilikuwaje safari ya kuwatafuta wale kina dada ambao wako kwenye matatizo kama hayo na kuwaondoa na kuwasaidia? Ilikuwa ni jambo rahisi ama mlipitia ugumu kweli?
Ilikuwa ugumu Kwa ajili hata shule yangu ilikuwa shule ya mseto ya St. Kizito Mayanja. Kulikuwa na watoto wasichana wanapachika mimba za mapema na wanatoroka. Haikuwa rahisi. Na mwalimu mkuu hapo wakati huo ilikuwa Richard Bikala Wepukhulu, may his soul rest in peace. Alikuwa anatutuma mimi na madam mwenzangu anaitwa Rebecca Mnuya. Tulikuwa tunatumwa kijiji kutafuta hawa wasichana. Na tulipokuwa tunaenda, wazazi hawakuwa wanafurahia hilo jambo. Tulikuwa tunapata hata wengine wamepiga hawa wasichana, wamefukuzwa nyumbani, hata hawajui wako wapi. Lakini tulijipea jukumu kwamba lazima tuwatafute. Tulikuwa tunawatafuta, tukiwapata, mwalimu mkuu naye alikuwa mzuri, tunawarejesha shule. Alafu tunawashonea mavazi ambayo inawafaa, tunaongelesha wenzao, tunaongelesha ili wawakubali, tunaongelesha wasichana wenyewe wakubalike, wajikubali, alafu wakubalike. Kwa hivyo tulikuwa tunawatafuta, tunawarudisha shule, na haikuwa rahisi kwa ajili mtoto mwenye amepata mimba ya mapema anakuja kwa darasa kukaa na wenzake, ilikuwa vigumu sana, lakini tulikuwa tunajaribu. Wengi walikubali wakarudi, na watoto wengine wenye walikuwa nao kwa darasa walikuwa pia wanawakubali after talking to them. Kwa hivyo haikukuwa rahisi, lakini tulifaulu.
Ni tukio lipi ambalo lilikuguza sana mpaka ukasema kwamba sasa nimeamua kwamba lazima napigania hizi haki kuhakikisha kwamba naweza nikamsaidia mtu mahali?
Kulikuwa na kisa fulani. Kulikuwa na mtoto msichana alikuwa amepachikwa mimba ya mapema, na unajua mara mingi wa baba tunapata hawa watoto nao, lakini mtoto anapokosa makosa ni kama huwa ni ya mama. Sasa huyu mzee akasema ya kwamba niko naenda, alikuwa anaambia mama, niko naenda, lakini ninaporudi tafadhali nipate huyu mtoto hana mimba. Na akatoka. Sasa huyu mama akafikiria, huyu mtoto ameniachia. Na mzee alikuwa mkali, mkali mwenyewe. Wameniachia na akirudi haitakuwa maneno mzuri. Kwa hivyo ni lipi naweza fanya ili huyu mtoto asiwe na mimba baba yake akirudi? Sasa unajua kwa kijiji kuna maoni mingi, mengine inaweza kuwa mazuri, ingine inaweza kuwa mbaya. Sasa huyu mama akatafuta na akapata. Mwenzake akamwambia kuna dawa ya kutoa mimba. Sasa akapewa hiyo dawa. Akakuja akaongelesha mtoto, akampea dawa. Huyu mtoto alipokunywa dawa, damu ilianza kutoka. Ikatoka na mama hakuwa na namna ingine mpaka mtoto akakufia kwa nyumba. Baba kusikia alirudi nyumbani na kweli hakupata mtoto, na hakupata mtoto na mimba, alipata mtoto ameaga. Kwa hivyo kuanzia pale nikasema haya maneno sio mzuri, lazima nijirushe hapo ili tuelimishe wazazi, tuelimishe hawa watoto, yani capacity building, ili wapate kuelewa ni nini hasa inaleta haya maneno na ni lipi ambalo wazazi wanaweza kufanya. So tulikuwa tunaenda kwa mashule tukiongea na wazazi during school academic days, tukiongea na wanafunzi, na natumai tulipiga hatua kubwa sana.
Na ukiangalia tangia wakati ule wa mtoto kufariki kwa sababu ya zile pressure ambazo mzazi amemwekea mama na wakataka kujisaidia wao katika kutafuta kujisaidia, wakapata kwamba wanaleta maafa hata zaidi. Ukilinganisha wakati ule na wakati huu hadi mlipoanza, labda ni hatua gani ambayo imepiga?
Wakati ule maafa yalikuwa mengi. Tena hiyo dawa wamama walikuwa nao, wenye walikuwa wanapeana hizo dawa walikuwa wengi. Lakini ninapoongea hivi wa leo, kupitia kwa ile elimu yenye tulikuwa tunapeana na other human rights activists wenye walikuwa wanapeana hiyo elimu, natumai ya kwamba kuna hatua kubwa sana. Saa hizi hatusikii visa sana. Siwezi sema tulimaliza, zingali zipo, lakini zimepungua kabisa. Na tena naona ya kwamba with the devolution of health, Tuko na dispensaries karibu karibu. Maneno kama haya yakifanyika, mtoto anakimbizwa wapi? Hospitali, na wamepata kuponyesha wengi. Kwa hivyo visa vimepungua, elimu wazazi wameishika, watoto wasichana pia wamejua vile kujilinda, mimba haziko mingi kama wakati ule.
Wanasema kila kazi haikosi changamoto kwa chochote unachofanya. Changamoto yako ya kwanza kabisa wakati unaanza shughuli hizi ilikuwa ni ipi?
Kwanza wazazi hawakuwa wanakubali waongeleshwe, kwa vile hao walikuwa wanajiona haswa wanaume hawakuwa wanataka waongeleshwe kwa ajili walikuwa wanajiona watoto ni hao wao na hao ndio wanagharamika kwa kila njia, especially watoto wasichana wenye walikuwa shule. Mzazi alikuwa anaona huyu sasa aka ana waste resources zenye zingetumika kwa mtu mwingine. Kwa hivyo wazazi hawakuwa wanakubali kabisa. Alafu kama tunge identify wasichana pia hawakuwa wanataka hata warudi shule kama wamepata hiyo mimba, na wengi vile nilianza walikuwa wanatoroka kutoka kwa maboma zao, na wengi waliishia wapi? Kwa ndoa ya mapema. Kwa hivyo ilikuwa ngumu, na unajua tena wakati ule kwenda kutafuta msichana kutoka kwenye kijiji unastahili ukuwe na financial muscles in one way or the other. But vile nilisema, wamama wa kike walimu wenzangu tulijiunga pamoja, walikuwa wananisaidia. Kwa hivyo elimu haikukua, wazazi hawakuwa wanakubali. Ministry of Education pia ilikuwa kidogo haikuwa inataka mtoto msichana mwenye amepata mimba akuwe kwenye shule, kwa vile walikuwa wanaamini ya kwamba msichana akishapata mimba itakuwa funzo mbaya kwa hawa wasichana wengine na wavulana. Kwa hivyo hawakuwa wanawataka kwenye shule kabisa, and yet ilikuwa right ya huyu msichana ya kwamba angalau amejiingiza kwa hiyo maneno, akae kwa darasa vile vile kijana anaweza labda kijana amempea mimba na wako kwa darasa moja, kijana anaendelea na masomo yake, msichana amefungiwa. So ilikuwa vigumu, lakini tukapigana hivyo na wengine mpaka Ministry of Education ikakubali ya kwamba msichana anapopata mimba inastahili akae kwa darasa mpaka wakati ule atajihii kujifungua, aenda ajifungue, alafu after that arudi tena kwa darasa.
Unachukuliaje harakati hizi? Ni wito, ni mapambano ya maisha ama ni kama kazi?
I think ni wito. Yani, unajua lazima ujitolee, lakini kama haujajitolea kutoka ndani mwako, sio kazi rahisi, ni ngumu. Kwa hivyo mimi naichukulia kama wito na nimeikubali na ninaifanya with passion.
Hebu sasa tuangazie GBV. Wengi wanasikia GBV, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawana ufahamu kuhusiana na GBV. Wewe binafsi GBV ni nini?
Hiyo wacha niseme kwa urefu, lakini kwa Kiingereza gender based violence.
Ndio.
Na tunapo mention tu hilo neno gender based violence, wengi huwa wanafikiria hiyo inahusisha wamama peke yao. But tuko tunaangalia jinsia. Jinsia inaweza kuwa mtu wa kike, inaweza kuwa mtu wa kiume. Kwa hivyo tunapoongelea gender based violence ina affect jumuiya mzima, wawe wa kike, wawe wa kiume, wote wanakuwa affected. Na ni ukatili ambao unatekelezwa kwa wanaume, kwa wakike, na huwa inaangaliwa kama jambo ambalo linahusikana na wanawake, kwa ajili mara mingi mwanamke anapodhulumiwa huwa anapiga kelele na kila mtu atajua, lakini wanaume wanaona ya kwamba mwanamume hawezi ongelea jambo kama hilo. Kwa hivyo wengi wanajificha na hatupati kujua kama wanadhulumiwa ama hapana. Ndio maana mara mingi ukinapotamka gender based violence, kila mtu anafikiria mtu wa kike.
Na kuna aina nyingi za ukatili wa kijinsia. Wewe labda unashughulikia ipi hasa ambayo unaiangazia kwa kiwango kikubwa?
Nimekuwa nashughulikia sana sana vile nilisema watoto wasichana na watoto wavulana. Mara mingi tumekuwa na early pregnancies, tumekuwa na early marriages, tumekuwa na Incest sijui tunaweza semaje kwa Kiswahili. Kwenye mtu kutoka jamii anajihusisha kwa tendo la ndoa na mtoto kutoka kwa hiyo jamii yenyewe, na mwisho unapata hata huyu mtoto amepata mimba ama mtoto mdogo, hiyo tunasema sasa ni defilement. Kwa hivyo nimekuwa nashughulikia hizo cases. Tunaposikia tunakimbia pale, we rescue the defiled, the raped, tunapeleka hospitali, alafu case inaendelea.
Hebu tuzungumzie GBV na wanawake. Unadhani kwamba GBV inaathiri vipi kina mama na wanawake kwa jumla, hasa kisaikolojia na hata katika muonekano wao?
Wacha niseme ya kwamba, wacha nipeane mfano, mume amepiga mke. Unajua hilo sio jambo mzuri. Kila mtu ameumbwa na anatakana apendwe, na unajua hizi ni nyama, sio mifupa ama chuma. Unapopigwa psychologically unakuwa affected. Unajiuliza kwa nini huyu mtu amenifanyia huu unyama? Na wenzako tena nao watakuangalia na wanastaajabu, kwa nini huyu anaendelea kuvumilia na hali si hali, kwa nini asitoke na aende atafute maisha mahali kwingine? So sort of unakuwa marginalized, unakuwa na stigma, tuseme unakuwa stigmatized. Kwa hivyo unapotembea mbele ya wenzako ni kama wewe haufai hata kukua kiumbe kama hawa wengine. Na tena unapofanyia hivyo, unajua kama tuseme watu wenye wako kwenye ndoa, mama upendo kwa huyu mzee sasa unaanza kufanya nini? Kupunguka pole pole. Hapo sasa ndio dhuluma sasa itazidi. Mama hataki huyu mzee, mzee naye hataki huyu mama, ndio unapata ndoa mingi zinavunjika.
Hapo hapo kwa masuala na ndoa na dhuluma katika ndoa, hasa dhuluma za kijinsia. Kuna baadhi ya watu katika familia, hasa kina dada ambaye anaishi na mtu na amezoea kabisa kwamba yeye lazima apigwe. Hata mwenyewe anasema kwamba mimi nisipopigwa siku haiwezi kaisha. Kuna wale ambao wamelichukulia kama swala la kawaida, anahisi kwamba swala la kawaida. Unahisi kwamba kwa nini inafika katika kiwango fulani hadi unapata mwanamke anachukulia kupigwa katika nyumba yake kama swala la kawaida?
Sasa hapo tutakuja kwenye masuala ya kimila, culture. Unajua hapo awali mimi nilipokuwa nazaliwa kulikuwa na jambo kama unapooleka ama mnapooana, mume inastahili ya kupee kichapo ya kwanza, huwa tunasema kurukisha meko, akupee kichapo ile kali kabisa ndio muishi. Na asipofanya hivyo, ilikuwa inasemekana ya kwamba asije afike mahali akuchape, kwa vile anapokuchapa aidha unakufa ama utaenda na utaenda kabisa. Kwa hivyo tulichukulia kama ni jambo ambalo ni la kimila. Kwa hivyo tulikuwa tunafuata ya kwamba lazima ifanye nini, ifanyike. Kwa hivyo wengi wakaichukulia ya kwamba ni kitu ambacho kinastahili kitendeke. Na tena tukaambiwa ya kwamba unapoingia kwenye ndoa lazima huyu mume akuchape ndiye aonyeshe upendo kwako. Asipokuchapa inamaanisha ya kwamba hakupendi. Kwa hivyo tulipokuwa tunaendelea kukua, tulikuwa tunaona mambo kama hayo na tulikuwa tunaambiwa mambo kama hayo na wamama zetu. Kwa hivyo sisi pia tukaichukulia ya kwamba ni jambo mzuri. Na unapoingia kwenye ndoa, tulipokuwa tunaingia kwenye ndoa, wengi walikuwa wanafikiria usipochapwa inamaanisha huyu mume hakupendi. Kwa hivyo atakuwa anaenda kutafuta mwingine mwenye anapenda. Kwa hivyo mtu anapochapwa ndiye anafurahia, anasema ai, hapa sasa nimepata, na huyu kumbe ananipenda. Na kuna wanawake wenye wanasema leo sikuchapwa, kwa hivyo hata simpikii chakula kwa ajili hajapendwa. Kwa hivyo kimila ilitufunza ya kwamba hilo lilikuwa tu ni jambo la kawaida.
Na hapo hapo kwa mila unanileta kwenye swali langu ambalo nilikuwa nataka kuuliza kwamba unadhani kwamba mila na desturi na GBV zinahusiana vipi? Maanake ni kama zinaenda moja kwa moja kwa kiwango fulani.
Hapa umekuja vizuri. Kwa ajili ya hiyo wanawake walikuwa wanapigwa, na unajua ukipigwa unaumizwa.
Kuna wenye walikuwa wanajaribu tu kama formality, lakini kuna wale walikuwa wanapiga kupiga ile yenyewe. Kwa hivyo ilikuwa ina result into gender based violence. Alafu jambo lingine ambalo nataka nizungumzie ni polygamy. Unaona polygamy Kiafrika ika allowed, lakini hakuna vile mtu anaweza penda watu wawili at the same time na apende equally. Kwa hivyo mnapokuwa wawili, mpaka mume atalalia upande moja, na huyu mwenye hajapendwa atakasirika na mambo ingine itafanya nini? Itatokea. Nataka niwashukuru sana wenzetu wa Waislamu. Desturi yao inaallow ya kwamba mume anaweza oa wanawake wangapi? Maximum of 4. Kwa hivyo mwanamke anapooleka, tusema ni wa kwanza, anapooleka anajua kuna room for some more 3, lazima watakuja. Kwa hivyo hata mume akileta mwingine hakuna ubaya wowote. Na hao wanaume wamejikakamua licha ya mambo yote ambayo inatokea kwenye polygamy, wamekubali na wanapenda wake zao almost equally. Lakini Christianity ndio sasa hapo ndio tunaumia ya kwamba mwanamke anapo ongezwa mwingine, unajua sasa Biblia inasema mume atawacha wazazi, mwanamke pia awache wazazi, muwe kitu kimoja. Sasa tunajua ya kwamba ukioleka wewe mwanamke ni wewe peke yako, mwingine akakuja ni vita, kwa vile mwingine hatataka mwingine. Alafu upande wa Christianity pia hapo mbeleni kulikuwa na kanisa zenye hazikuwa zinakubali Christianity. Mume angeoa wanawake wawili, hawakuwa wanaruhusiwa kama ni mwalimu hangekubaliwa kufunza kwa shule ya hiyo denomination kwa ajili alikuwa na wake wawili. Kulikuwa na kisa kingine, kuna kijana barubaru alikuwa anaenda shule lakini alikuwa amechelewa. Pastor fulani alikuwa na gari, akakuja kufika kwenye huyo kijana, kijana akasimamisha akaomba lift. Lakini pastor akamuuliza kwanza, niambie wewe ni mtoto wa nani? Alipotambua jina la baba akamwambia, siko baby, wewe ndiye mtoto wa baba mwenye ako na bibi wawili. Sasa unaona Kikristo pia tukaanza kuwa na dhuluma kwa watoto, kwa wanawake wenye hawangestahili kuwa kudhulumiwa. Kwa hivyo culture imechangia kwa ukubwa sana.
Kwa kiwango fulani. Na unapozungumzia masuala ya dhuluma za kijinsia tokea mwaka 2008, ina maana kwamba ni masuala mengi sana ambayo umeona. Ni kesi ipi ambayo ilikuguza sana ama tukio ambalo lilikuguza sana katika safari hii yote kuanzia mwaka 2008?
2008 nimekuambia kisa kimoja ambacho kilinivutia sana, kikanifanya nikasema lazima. Tulikuwa tena na kisa kingine, shule ya primary ya Tunya. Kulikuwa na watoto 10 ambao walikuwa wamepachikwa mimba na walikuwa wanajitayarisha kufanya mtihani. You can imagine such a situation. Hawa ni watoto hawajafikia kile kiwango ya kuwa wamama, wako na mimba na wanaenda kufanya mtihani. Kwa hivyo ilibidi tufike kule, tukapata hawa watoto hata wenyewe hawajielewi, hawajui nini ilifanyika na hata hawajui nani alifanya hilo jambo. Tulipozungumza na hawa watoto, hata kama ingekuwa wewe Munoko ungelia, kwa vile hawajitambui, hawajui nini yenye imefanyika. Au walikuwa ni kama wanaona ni kama wananona tu, wananona tu, but almost a whole class wamepata mimba. Lakini tulichangia kwa ukubwa, wakaita wazazi, tukaongea na wazazi, tukaongea na watoto, na tangu wakati ule natumai ya kwamba hatujakuwa na kisa kama hicho around that place kwa ajili tulizungumzia. Na tukakuwa tena na kisa kingine ambapo mama alipigwa akakatwa katwa, na hiyo ilipofanyika niliambiwa. Tukafika pale, lakini mzee alikuwa mkali. Tukashindwa kufika pale, lakini tukaita polisi, ndio walikuja wakatusaidia. Tukapeleka huyo mama hospitali. Na cha kushangaza, sisi wamama pia tunaweza kujilaumu.
Huyu mama tukampeleka hospitali. Alipopona kwenda kotini, anasema hapana, mimi mzee wangu ananipenda, sijui ilikuwa nini wakati ule, lakini mimi naomba ruhusa nifanye nini, nirudi kwangu. Unaona changamoto zenye tunapitia ni mingi sana.
Unadhani kwamba wanaume wanachukua nafasi gani katika vita dhidi ya GBV?
Kwa wakati huu nataka niseme pia wameelimika na wameanza at least kuchukulia wamama kama ni wao. Juzi tulikuwa tunazungumzia juu ya vile Hawa aliumbwa, ya kwamba alitolewa kwenye ubavu. Tukazungumzia, tukajadiliana, tukakubaliana ya kwamba mtu kama ametolewa kwenye ubavu wako, inamaanisha kila wakati anatakikana akuwe kando na wewe kwa kila jambo lenye unafanya, lazima umuhusishe, na hiyo inaonyesha upendo. Kwa hivyo wanaume wamekubali ya kwamba wa kike ni mbavu zao. Kwa hivyo, na unajua ubavu una provide protection, na inamaanisha huyu mwanamke huwa ana provide protection kwa huyu mwanamume, na vile vile huyu mwanamume anatakikana a protect huyu wa kike. Men wameanza ku appreciate, na kwa hivyo visa vya kudhulumiwa sana, haswa kupigwa kwa nyumba, at least vimerudi chini. Ingawa tumejaribu lakini hatujamaliza, lakini vimeanza kufanya nini? Kupungua. Isipokuwa nationally inapungua, but tukija Bungoma County ni kama inapanda. Last year Bungoma County was leading in gender-based violence. Licha ya kwamba nationally inapungua kidogo, lakini Bungoma County was leading. Hata mimi nikajiuliza ni kwa nini Bungoma County ina lead? Ni lipi hatujafanya ama ni nini ni chanzo cha haya maneno kufanyika? Nikakuja nikagundua ya kwamba culture is part of it. Christianity is part of it, vile nimekuelezea hapo awali. Tukakuja na umaskini pia ikaingia. Ukikuja 2019, the year 2019, takwimu zilikuwa zinasema ya kwamba nationally umaskini, watu wenye walikuwa wanaishi chini ya kiwango ya umaskini walikuwa 36%. Alafu tukakuja 2021 tukapata ya kwamba tulikuwa na 43%. But ninapoongea hivi nationally watu wenye wanaishi chini kwenye umaskini ni 49%. Lakini Bungoma County nayo watu wenye wanaishi na umaskini percentage iko above that one of the national. Sasa nikajiuliza kwa nini? Lakini nikapata ya kwamba population nayo imechangia. Ukija upande wa inheritance ya mashamba, tumekuwa na subdivisions mingi. Unapata mnoko ako na a quarter an acre, na a quarter an acre ako na watoto sita wa kiume. Sasa unaenda kupartition, huyu mtoto kijana anapata a very small piece of land. Msichana yupi mwenye atakubali akuja aishi na huyo msichana? Ndio maana sasa wanawake nao wakaanza kudharau wanaume kwa vile hawatosheleshi mahitaji yao kwa ajili hawana namna kwa ajili ya umaskini. Na kitu ambacho kingine chenye kimechangia umaskini Bungoma kupanda, ukiangalia Pan Paper tulikuwa na employees wengi sana, na vile Pan Paper ili collapse, niambie family ngapi zenye zilienda nyumbani na zenye ziliingia kwa umaskini? Na mara mingi ni wanaume ndio breadwinners. Wanaume wangapi walikuwa laid off na maboma mangapi yenye yamevunjika kwa ajili? Wanawake wengi watakaa kama unatoshelesha majukumu ya boma, lakini kama kazi imeisha, you are not providing, watoto wanaumia, bibi anaumia, bibi atakaa kweli?
Ndio.
Atakudharau, ataanza kutukana, we nao utapiga, na inaendelea namna hivyo. Juzi tumekuja hapa Nzoia, maneno ya Nzoia, na natumai ya kwamba pia unaielewa.
Ndio.
Recently tumekuwa na circular ya kwamba by November employees wote wanaenda kuwa laid off. Familia ngapi ambazo zinaenda kujiingiza kwa umaskini, na dhuluma itakuwa ya kiwango kipi? Kwa hivyo in as much as nasema ya kwamba tumejaribu inapungua, lakini upande mwingine dhuluma ndio inazidi kupanda.
Tunapozungumzia swala la umaskini na takwimu ambazo zimekuwepo kwenye kaunti ya Bungoma, ni takwimu ambazo zimekuwepo mwaka nenda mwaka rudi, hasa kuhusiana na dhuluma za kijinsia. Unadhani kwamba viongozi wanafanya ya kutosha kuhakikisha kwamba kuna nafasi ya viongozi pia, naamini viongozi wanafanya vya kutosha kuhakikisha kwamba labda hizi takwimu zinarudi chini kwa kiwango fulani kama zinavyopungua kitaifa, kando na kuwa kitaifa zinapungua kisha katika kaunti ya Bungoma zinaongezeka?
Kwanza nitaanza na kushukuru national government wamejaribu. Kwa ajili unapoenda kwa kila police station kuna gender based violence desk. Hapo nataka niwashukuru sana. But hawajaweka mikakati ili tukue na vifaa vya kutosha kushughulikia haya masuala ya gender based violence. Infrastructure hawajaweka in place. Tunatakikana tukue na rescue centers kwa kila county, tukue at least with one major rescue center. Kuna kwingine wamejaribu, lakini kama hapa Bungoma County tulifika mahali tukasema tuko na rescue center. Lakini unajua rescue center sio nyumba tu kama hii nyumba. Rescue center means a lot. Inastahili ikuwe na all components. Daktari wakuwe hapo, dawa zikuwe hapo for emergency, tukuwe na polisi hapo, tukuwe na gender desk hapo, ili washughulikie hawa victims wa gender based violence. Lakini ukiangalia hii center yetu yenye tunasema rescue center, hakuna kitu kama hicho hapo. You cannot talk, huwezi ongea juu ya nyumba useme hiyo ni rescue center. Na changamoto kubwa sana hapo ni the current woman rep. Najua yeye ndiye angekuwa mstari wa mbele kushughulikia, kupigania hii rescue center ikuwe rescue center. Unajua national government jambo lenye imefanya, imeweka gender based violence desk kwa kila police station, lakini hakuna allocation on a yearly basis yenye inakuja hapa chini ili isaidie kushughulikia equip the gender based rescue centers kama ziko. Kwa hivyo in one way nalaumu national government kwa kutoweka msingi ya kwamba every year wanapofanya budget tukuwe na specific allocation ambayo inaenda kwa kila county ku develop hizi rescue centers. Lakini sasa namlaumu woman rep mwenyako kwa ajili yeye vile alipata nyumba iko hapo na akakaa starehe. Unajua ukitaka kusaidia watu wako mpaka utoke huku nje utafute, mpaka upige kelele watu nao waone kweli hapa tuko na shida. Siamini ya kwamba amefanya hiyo. Kwa hivyo unapokaa tu hivi utasaidia watu wako aje? Hiyo rescue center itakuwa rescue center aje? Kwa hivyo chenye naweza sema ni kwamba pesa yenye inakuja kwa hiyo afisi ya woman rep inaweza kuwa haitoshi, lakini woman rep anatakana atoke huku nje ashikane na gender department kwa county government, waone wanaweza fanya lipi ili national government ifanye nini, ihusishwe na ilete pesa hapa chini. Otherwise kusurvive tu on grants peke yake haiwezi sustain a rescue center na vifaa ambazo nimehesabu hapo. Kwa hivyo imejaribu, national government imejaribu, lakini hatujaweka mikakati ambazo zinaweza kutusaidia ili tuweze kupunguza hivi viwango. Ndio maana unaona zinaendelea kupanda.
Hebu tuzungumzie suluhu. Unadhani kwamba suluhu ama suluhisho la GBV linaanzia wapi?
Suluhisho, unajua hii ni jambo ambalo linastahili lihusishe watu wote. Inastahili ianzie wapi? Kwa jamii. Wazazi wakae na watoto, Wazazi wenyewe kwa wenyewe, mume na mke wakae wazungumuze. Unajua vile hawa wazazi wanavyo behave mbele ya watoto, navyo ndio vile vile watoto watafanya nini? Watakuwa. Wazazi wakiwa na maadili mema, watoto pia watakuwa na maadili mema. Kwa hivyo inaanzia kwa familia. Tunapofanya hivyo, kama ime run out of hand, county government inastahili ingie, kanisa linastahili liingie, national government inastahili ingie, capacity building ikuwe ya hali ya juu, development of rescue centers ikuwe ya hali ya juu, na hata polisi pia. Polisi pia inastahili wafanye nini? Wakuwe mstari wa mbele. Na national government tukiingia kwa chiefs wanatakana wakuwe mstari wa mbele. Lakini tunapokuwa na visa kama hizi, unaona ndio unaona sasa kangaroo courts zinaingia. Mtu amedhulumu mtoto wa miaka 2, halafu wazazi wanaitana huku nyuma wanakaa, mzazi anaongwa, mtoto anaenda kuumia, lakini mzazi amepewa pesa, hiyo kesi haifiki kotini. Kesi inapofika kotini, if it's a highly profiled case yenye mtu atafungwa maisha ama miaka 30, utaona hata polisi pia, na hii inajulikana, it is in the public domain, polisi pia wanapitia huku mbele, wanaenda kuongea na mhusika ya kwamba hii imefanyika, na wewe unajua ukienda unaenda ndani maisha yako yote ama miaka 30. Kwa hivyo toa pesa kiwango fulani, alafu tufanye nini? Tujue vile hii kesi itamalizwa. Anapopeana hiyo pesa, kesi inakuja kotini, magistrate hapo ako hapo, wanapoita mhusika hayuko mahali popote, wanapeana siku ingine. Polisi na huyu mtu anakimbia huko, anamwambia afanye nini? Atoroke. Next time kuja kotini, huyu mhusika hayuko. Alafu lawyer wa huyu mhusika anasema sasa, kwa vile hii kesi imekuwa hivi, ni kama hawa wazazi walikuwa wanasingizia tu huyu mteja wangu. Kwa hivyo nataka hii kesi irushwe with costs kwa hawa wenye wameshtaki. Unaona sasa vile mambo huwa inafanyika, serikali yenyewe imeanza kukula watu wake.
Hebu tuzungumzie vijana. Vijana wa sasa hivi kidogo ukilinganisha na vijana wa mwaka 2008, nadhani kwamba kuna utofauti kidogo. Unaamini kwamba kupeana mafunzo kwa vijana na watoto kutasaidia kupigana na GBV kwa kiwango fulani?
Kwanza nataka niseme msingi unaanzia kwenye familia. Mtoto umuleavyo ndio akuavyo. Kuna wale wenye unaweza zungumza nao na wachenji, lakini kuna wale wenye kisha fika kiwango fulani above 18 years, kuna wengine atakwambia waachana na mimi. Lakini kuna wale wenye kama wamepewa maadili mzuri na labda wanapotoka kidogo, unaweza wakalisha, uwaongeleshe na wafanye nini, wasikie. Lakini sasa tuko na uhuru wa vijana na hii maneno ya children rights ama youth rights na kadhalika. Kwa hivyo hao pia wamejua ni wapi ambao space yao iko. Kwa hivyo wengi wamepiga hatua ya kujijua, wanajielewa na wako na kiwango kwenye wanafika. Lakini kuna wengine wamejiachilia tu because of the rights, wanafanya vile wanataka. So tumeanza maneno ya Gen Z. Na Gen Z kuna wengine wenye wamepewa maadili mzuri wanaendelea vizuri.
Ndio.
Lakini kuna wale wenye walipotoka kidogo, hao nao wamechukua mkondo wao. Hao ukiwakalisha, hata ukiongelesha vipi, ni kama tu hapa our street children. Ukiwakalisha vizuri, kuna wale wenye unaweza kuidentify ya kwamba wanaweza rekebika. Lakini kuna wengine hata uwapee makao yapi, hawatakaa kwa hilo boma lako, wamezoea pale.
Hawezi kubadilika. Sasa hebu tueleze ni kampeni ipi ama mradi wote ambao unashughulikia sasa hivi?
Kwa sasa hivi for the youth
Na kina dada, ndio.
mainly capacity building, wavulana kwa vijana. Tumekuwa tunawahusisha kwa maneno ya tree planting, Na tree planting, unajua wakijihusisha na hiyo, it occupies them. You know, an idle mind is
Devil workshop.
a devil's workshop. Lakini wakijumuisha, wako wanafanya tree nursery planting, wanamwagilia maji, wanaanza kuuza, they are occupied most of the time. Kuna wengine tumesaidia kuanzisha small businesses, haswa wasichana sana sana, ya kuuza mboga, mwenyewe anapanda ama anaenda kutafuta na anakuja kukaa sokoni kuuza. Unapata ya kwamba hakuna time yenye watakuwa very idle. Most of the time wako occupied. Kwa wamama, nimesema tuko na Rise Up for Women Network. Hawa mama tumeunganika, tuko pamoja. Wengine wanajihusisha na table banking, wengine wako wanajihusisha na ukulima, na every month they are meeting. Najua sasa saa hizi sio kukutana na kufanya vitina kama wakati ule. Wakikaa, they are talking about economic empowerment. Wa table banking wanatoa pesa, wanaweka, alafu wenye wanachukua loan wanaleta na interest. So every time wako active, wanaendelea hivyo, hakuna time yenye wako idle.
Tuangazie sheria kidogo. Unadhani kwamba sheria ambazo zipo sasa hivi kuhusiana na GBV ziko sawa ama zinafaa kubadilishwa kwa kiwango fulani? Na kama zinahitaji kubadilishwa, labda ni wapi ambapo hawajakaza nati?
Sheria zipo. Like tuko na Sexual Offences Act 2016, tuko na Children's Rights Act 2022, tuko na Matrimonial Property Act. Kwa walimu tuko na Teachers Code of Ethics, kuna Public Service Code of Ethics. Hizo sheria ni mingi sana na ni mzuri sana. Kwa hivyo siwezi sema sheria zenye ziko hazitoshi ama kuna ulegevu mahali, zinatosha. Hata hatustahili kuongeza zingine, hizo peke yake zinaweza tosha. And supreme of all ni Constitution 2010. Lakini implementation ndio imekuwa shida. Angalia Constitution 2010. Kuna kitu ya the two-third gender rule enshrined in the Constitution. Lakini unapata ya kwamba hiyo ndio imekuwa miiba in the flesh ya watu wetu for all these years. Leo tumesema ni it is
Katiba Day.
Katiba Day.
Ndio.
I think Katiba ni Constitution. Constitution 2010.
Ndio.
Katiba Day. Tuko nayo. Lakini two-third gender rule peke yake, nimetoa tu hiyo kipenge peke yake, imeshinda kuwa implemented. Kwa nini? There's no political goodwill. Ukienda parliament, wanaume tupu, wamama wanadhulumiwa pale. Yaani unaposimama uongelee juu ya maneno kuhuzikana na wamama, wanaume ni kama watakuangalia, huyu naye anasema nini? Kuna wakati tulikuwa na maneno juu ya mswada juu ya the two-third gender rule. Hata wanawake wenyewe walikosa kuingia parliament siku hiyo. Sijui kama walikuwa wamehongwa. Hata huyu woman rep wetu alitoka, hakukuwa hiyo siku. Nilisikia alikuwa ameenda sijui Amerika, na ila alijua kuna mswada inatakana ipitishwe so that tukuwe na two-third gender rule. Kwa hivyo nataka niseme sheria zipo, lakini implementation imeshindikana. Na implementation imeshindikana kwa ajili national government haijapeana pesa ya kutosha. Na hata kama imepeana, imekuwa inapeana mlango wa nyuma. Inastahili tukuwe na a special allocation kwa hiyo budget ya kwamba mwaka huu tumetoa kiwango fulani kinaingia county government ishughulikie masuala ya gender based violence. Na kama hiyo haitafanyika, Munoko, hata miaka 10 ijayo mbele nikirudi hapa mambo itakuwa tu hivyo hivyo ama itakuwa imeworsen. Kwa hivyo we must have a special allocation coming from the national government to the county government, na county government under the gender desk pia vile vile inatakana iweke up, iweke mikakati ili washughulikie hili jambo, otherwise tutaendelea kubaki hivyo.
Ukiangalia tena nakuja kwa rescue center hii yetu, tumekuwa na kesi hapo, human rights waliingilia, national government ikaingilia. Nasikia sijui national government ndio ilishtakiwa ama woman rep ndiye alishtakiwa, so that hiyo rescue center ikuwe operationalized. But it can only be operationalized kama pesa imetoka kwa national government specifically for operationalization of that rescue center. Kwa hivyo implementation ndio imekuwa shida yetu, lakini sheria ziko mzuri sana.
Ndio. Na tunapozungumzia masuala ya implementation na zile sheria ambazo zipo, hatuwezi kosa kuzungumzia walimu, manake siku za hivi karibuni kwenye mitandao walimu wa kiume pia wanalia, wanasema kwamba na wanaelezana wenyewe kwa wenyewe kwamba kuwa makini sana wakati unaenda kufunza kwenye shule ya watoto wa kike, kwamba walimu wengi sana wanajipata on spot wakati wanapokwenda kufunza katika shule ya kike kwa sababu ya kuwa na uhusiano wa karibu sana na wanafunzi. Uhusiano wa mwalimu wa kiume na mwanafunzi wa kike katika shule ya kike, na umekuwa mwalimu, unafaa kuwa kwa kiwango kipi?
Hapo unajua ukiwa mwalimu unabaki kuwa mwalimu. Mi nilikuwa mwalimu na nilikuwa unionist. Nilikuwa nashughulikia masuala ya walimu. Tulikuwa tunawaambia you must keep professional distance. Ukiingia kwa shule, jua umeingia kama mwalimu. Na hao ambao unakutana nao, haswa kama ni mwalimu wa kiume ameingia kwa shule ya wasichana, jua hao ni wanafunzi. Chukulia hao kama dada yako ama mtoto wako. That professional distance lazima ikue. Lakini unajua maumbile ya binadamu, kuna wale wenye wako hafifu, kuna wale wenye wako very strong in mind. Kwa hivyo wanapofika pale, na unajua wasichana nao wanafunzi at teenage wako na visanga vyao, watafanya kila juhudi ili huyu mwalimu aingie wapi? Box. Unapoingia kwa darasa uangalie vile hao watoto wanakaa. Kama huyu mwalimu kweli hakuja kufunza, siku ya kwanza atakuwa ameenda na mwanafunzi na kazi yake itakuwa imeisha. Kwa hivyo nilikuwa nawaambia keep that professional distance, na hata mpaka saizi ninapokutana na walimu nawaambia keep professional distance, na sio tu walimu wa kiume peke yao, hata wa kike. Wakati ule tulikuwa na A level, wanafunzi walikuwa wanakuwa tu wakubwa, mtu ako miaka 20 na ngapi na ameingia form 5, form 6, na msichana ametoka tu college amekuwa posted hapo kukuwa mwalimu. Sasa unajua ni kama karibu age mates. Sasa huyu msichana na huyu mvulana damu inaingiana, unaona mwalimu wa kike pia ameingia box. Sasa dhuluma sio tu juu ya mwalimu wa kiume peke yake, hata wa kike. Kwa hivyo we tell teachers wa keep professional distance. Na nimesema Teachers Code of Ethics, hiyo inapea walimu mwelekeo ni vipi unaweza kukaa na hao watoto na jambo lolote lisifanyike.
Miaka 5 ijayo katika haya mapambano ya GBV, unaona tukiwa tumefikia wapi?
Nilisema parliament, unajua hapo ndio kwenye sheria zinatungwa. Kwa hivyo hapa parliament wamama ni wachache, wababa ni wengi. Kwanza mnoko, wacha nikuulize wewe ni klani gani? Uko wako?
Umuchemwele.
Omchemwile. Kwa hao Wachemwile, tukicha kwa Council of Elders, kuna wamama wangapi hapo wenye wanapeana discipline na advice kwa klani? Kuna wanawake wangapi?
Sijaona.
Hakuna. Sasa wanawake wamekuwa eliminated kuanzia hapa kwenye msingi mpaka kwa parliament, wako wachache sana. Lakini tukiangalia vile mkondo unaendelea, kwa ajili wanaume wakiwa wengi wanajali maslahi ya wanaume na vitu zingine. Hii ingine ya wamama yenye inadhulumu wamama wanaiangalia kama ni kitu kidogo sana. Lakini tunapoendelea, niko na takwimu ambazo zinatuambia vile tutakuwa mahali ipi 5 years to come. Niko na 2017 Yaani nataka kuangalia hii maneno ya gender parity kwa uongozi na kwa kila mahali. Hata huku kijijini Bachemwile soon kutakuwa na Council of Elders wa mama pale pale.
Bila shaka.
Wakiwa waume peke yao, masilahi ya wanawake hakuna, wanafikiria tu maneno yao na maneno ingine. Wanawake hawafichi anywhere. But 2017 governors wa mama walisimama ngapi? 9. But watatu wakachaguliwa. Ukija senators tulikuwa na 20 wenye walisimama, watatu wakachaguliwa. Ukija women rep tulikuwa na 298 walisimama, 47 wakachaguliwa. MPs walikuwa 131 wenye walikuwa wagombea viti, lakini tukapata 23 wakachaguliwa. MCAs tulikuwa na 900 lakini only 96 wakachaguliwa. But ukija 2022 tukawa na governors 22 wakasimama, 7 wakafaulu. Ingawa rafiki yangu Mwangaza Kawira hakufanikiwa kuendelea, tukabaki na 6, lakini at least there is an improvement kutoka kwa 3 tukaingia ngapi? 7. Senators 47 wakawania viti, lakini watatu tena ikabaki pale. Women rep tukakuwa na 360, 47 wakapata. Sasa women rep ina remain constant because of the 47 counties. Tukakuja MPs wakasimama 234, 30 wakapita. So unajua MPs 2017 tulikuwa na 131, 23 wakapita, lakini 2022 30 wakapita, hesabu ikapanda juu. Tukakuwa na MCAs 1292, lakini tukapata 1100 tukakuwa na 114 wenye walipita. Kutoka kwa 96 tukakuja na 114 ikapanda. So you can imagine tukienda hivi at that interval by 2027 tunaweza kuwa na governors, women governors 14, kiwango cha wamama kikapanda. So at the decision making table kama hii yenye nimekalia hivi, wamama watakuwa hapo wamejaa. So wanapofikiria masuala ya gender equality, wamama watakuwa hapo wanazungumzia, wanang'ang'ana na hawa wanaume. Kwa hivyo tutakuwa na equality hapo, maneno itakuwa inabadilika. Tukiwa na policies na implementation, vile nimesema allocation, budget allocation ikue, hawa wamama watapigania vilivyo, kwa vile wanapigania uongozi. Kwa hivyo kwenye parliament watapigania vilivyo, huko chini kwa county assembly watakuwa wanapigania, na najua that allocation is likely to be there. Hapa chini watafund projects, rescue centers zitafanya kazi na maneno itakuwa mzuri, viwango vitapunguka.
Ujumbe wako kwa vijana wa kike na kiume kuhusiana na GBV?
Nataka niseme ya kwamba gender based violence sio ya kwamba unapozaliwa wewe ni victim wa gender based violence. Hapana. Na unapoendelea kuishi maishani mwako, inatakana ukae kwa meeting wewe na binafsi yako, ujiulize unataka kuishi maisha yapi na unataka mwenzako aishi maisha yapi. Kwa hivyo kama unataka upendwe, lazima ufanye nini? Ujipende mwenyewe. Tukija kwa watoto wasichana, mavazi yenye wanavaa. Unajua wengine wanavaa ile mavazi ambayo ina attract wanaume kwao. Ndio maana unapata mwingine amekuwa raped, sio kwa ajili huyu mwanamume alimtamani, lakini kwa ajili ya mavazi yenye amevaa. Ndio maana anasema wanataka wajikalishe wenyewe na binafsi zao, wajiulize maisha yapi ambayo unataka uishi. Unataka uishi maisha mbaya ama maisha mazuri? Na wawe disciplined, watii wazazi, watii wazee wa vijiji, watii pastors na priests na wengine na the rest of the society. Wanapofanya hivyo, maisha yao itakuwa rahisi.
Na itakuwa mazuri.
Nzuri kweli kweli. Bado narudi pale pale tulipoguzia awali, lakini sasa kiundani kidogo kuhusiana na Katiba Day ama Constitutional Day. Unapozungumzia katiba, katiba pia inazungumzia masuala ya kijinsia. Ukiangalia, nilikuwa nafanya utafiti wangu hapa, kifungu cha 29 cha kinaeleza kuwa kila mtu ana haki ya uhuru na usalama wa mtu, ikiwa ni pamoja na kutolazimishwa kufanya jambo lolote kwa nguvu au matusi ya kijinsia. Na kama katiba inakataza ukatili wa GBV, mbona GBV bado ni sugu katika jamii?
Ndio maana nimesema sheria ziko, constitution iko, imeoutline vizuri nini ambayo inastahili ifanyike, lakini implementation ama reinforcement ndio imekuwa shida. Kwa ajili utapata mtu anafanya tendo fulani kama kudhulumu mtoto, huyu mtu anashikwa, lakini kesho yake utapata amefanya nini? Ametolewa kwa bondi. Na bondi hata yenye haistahili wanamwambia atoe shilingi 5,000, na mtu amefanya kosa kubwa sana. Kwa hivyo hapa chini reinforcement ndio imekosekana. Kwa hivyo hata tukiwa na laws mzuri aje, na kama implementation na reinforcement haijafanyika, gender based violence bado itazidi kuendelea.
Jamii inafaa kufanya nini? Tumezungumzia sana serikali, hebu sasa tuangazie jamii nayo. Jamii inafaa kufanya nini angalau kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunapigana na GBV, hasa kaunti kama ya Bungoma ambayo imeongoza kwa muda sasa? Ndio.
Hapo sasa ndio nakuja kwa national government, vijijini, wazee wa vijijini na kifamilia. Kwanza kama families haistahili tukuwe na upendeleo wowote kwa ajili culturally, kama maneno ya incest haistahili ikue, lakini inapokuwa tunaficha, tunafunika kabisa, haistahili ijulikane, kwa ajili inapojulikana hiyo familia itakuwa ashamed. Kwa hivyo kuanzia kwa kijiji inastahili tuelimishane, hiyo culture yetu iendelee tu ya kwamba mtoto wa shangazi ama mtoto wenu haistahili ujamiane naye kwa tendo la ndoa. Na iwe hivyo tu, watoto wanapozaliwa wasomeshwe, waendelee kusomeshwa tu hivyo. Alafu village elders na chiefs, si nimeongelea juu ya kangaroo courts. Tumekuwa na maneno kama hayo, kangaroo courts ziko ya kwamba jambo limefanyika, badala ya kupeleka mbele mtu aende kotini, the chiefs and the families wana conspire, wanaongea nyuma ya scene, alafu pesa inafanya nini? Inakuwa exchanged na maneno inafunikwa tena. Kwa hivyo familia kwanza, tuanzie hapo ya kwamba kitu kama kimefanyika, wacha mtu ashikwe na apelekwe mbele. Chiefs na village elders pia wakuwe na uwazi ya kwamba kama jambo limefanyika, lazima mtu afanye nini? Afikishe. Tutoe these elements kutoka kwa society, elements zenye ziko na maneno mbaya mbaya. Tukitoa society, wengine wataogopa, na ikiwa hivyo maneno yatakuwa mzuri. Alafu tena unakuja unaona ya kwamba hapo awali mtoto alikuwa wa society, lakini tulipokuwa tunaendelea mwishowe kila mzazi na mtoto wake. Hata mtoto akifanya jambo mbaya na labda umkasifu mtoto wa mtu, unaweza pigwa ama hata ushtakiwe kwa ajili huyo sio mtoto wako. Kila mtu anasema mtoto wangu, wachana na mtoto wangu. But tukiachilia mtoto akuwe wa society na kila mtu awajibike, mtoto anapokosa hapo nje, mtu mwenye ako pale pale ndiye ana discipline huyo mtoto, tutafaulu. Tukija shuleni tulitoa viboko. Sasa watoto wakazoea kwamba hakuna mtu yeyote ana uwezo wa kumpiga. Unaona sasa hivi vile jamii iko, hiyo kiboko ilikuwa inafanya kazi. Sisemi ya kwamba kiboko irudi kwa vile walimu hawatapendelea, wazazi wenyewe wafanye nini? Wa discipline watoto wao. Kanisa pia likuwe na mikakati. Tumekuwa na kanisa kama Catholic na Friends na mengine wanafanya vizuri. Every holiday wako na program ya kwamba watoto wanapofunga, watoto wanaenda kanisani, wanapewa mafunzo.
Capacity building ya hawa watoto. So that is what the society should do.
Kule Kakamega kumekuwa na kisa ambapo mzee fulani ya jamaa umri wa kati amemshambulia mwanamke miaka 60 kuendelea, akitaka kumnajisi huyo mwanamke. Do you think unafikiri kwamba labda tukileta mafunzo pia kwa wanaume yatasaidia katika kupigana na GBV? Manake huenda tukawa tunafunza sana kina dada, lakini wanaume ambao hawajaelimika ama hawana ufahamu wanasalia kufanya vitu ambavyo wao wanafikiria kwamba ni sawa.
Mafunzo hayana kigomo na hayana umri. Hawa wanaume tunapokalisha hawa the youth, hiyo category yao, tunapokaa na hawa wamama, lazima tukae na hawa wanaume, kwa vile hawakai na isolation na hawa wamama. Na tena chanzo ya hii shida ya dhuluma kwa hawa wamama ni hawa wanaume ndio wanafanya. In fact, tunapoendelea na mafunzo ya wanawake, mafunzo inatakana iwe zaidi kwa hawa wanaume, kwa ajili hao ndio chanzo ya haya maneno yote ambayo nimezungumzia. Nilisikia huyo mwanamume, natumai ni huyu mwenye ninafikiria, mwenye alikuja nyumbani, bibi yako na simu, anataka pini namba, achukue pesa, anataka kuhusika kwa tendo la ndoa. Na unajua nilisema umaskini na labda kinywaji kidogo ndio chanzo cha dhuluma. Sasa unakuja unataka simu, unataka pini namba, wewe uko na simu yako, mbona unataka ya huyu mama? Kwa hivyo hawa wanaume ndio chanzo cha hizi maneno ya dhuluma yote. Inastahili pia wapewe mafunzo. Na hapo nyuma nilisahau maneno ya simu pia. Unajua hapo awali hatukuwa na simu, so maneno haikuwa mabaya. Lakini sasa saa hizi mama ako na simu, baba ako na simu. Sasa wakikaa kwa nyumba hata maongezi hayapo. Kwa hivyo mama anakaa kwa simu yake, baba anakaa kwa simu yake. Na unaona baba anaamka, mbona umekatalia simu? Yaani leo hatukuli, ni simu ndio tutakula. Unaona vita vinaanzia hapo. So kama hatungekuwa na simu, hawa watu wangekuwa wanajadiliana tu vizuri, maongezi yao inakuwa mazuri, wanaelewana, labda dhuluma haingekuwa.
Na sasa tunaishije na hii teknolojia na pia tuhakikishe kwamba hakuna dhuluma, maanake teknolojia ipo sasa. Tunaishije na hii teknolojia na bado pia tuhakikishe kwamba tunapunguza dhuluma za kijinsia?
Wabukusu husema vindu vichenjanga. Mambo huwa ina change with time. Kwa hivyo hakuna vile tutasema simu zikae mbali na sisi turudi ile enzi ya zamani. Kwa hivyo mpaka tujifunze kuenda na wakati. Maneno ya simu, Munoko, wewe uko na simu yako, mimi niko na simu yangu. Ya nini niende kwa simu yako? Mimi kwa nyumba, mzee, watoto, kila mtu ashughulike na simu yake. Yangu ikilia utaniambia tu tafadhali simu yako inafanya nini? Inalia. Mzee naye ikilia namwambia inalia. Hata ya mtoto wangu ikilia namwambia simu yako inafanya nini? Inalia. Ya nini niende hapo? Lakini kuna wamama na wababa wengine. Mzee akiacha tu hapa simu aende kwa choo, yeye ndiye huyo. Na ukifanya hivyo utayapata. Haya, mzee naye mama akiacha tu hapa simu ndiye huyo mbio, utakosa kupata maneno hapo kweli, utayapata. Kwa hivyo let us draw lines ya kwamba simu ya mwenzako waachana nayo. Kama kuna jambo wacha mwenyewe afanye nini, akwambie. Yes.
Asante sana. Tunaelekea kumaliza, labda katika uongozi, nini ambacho unahisi kwamba kinahitaji kubadilishwa katika uongozi, hasa katika vita dhidi ya dhuluma za kijinsia?
Mimi yale yenye nimeongelea ndio inastahili ifanyike. Hakuna kitu kita change. Kama sheria nimekuambia tuko na sheria mzuri sana. Hata Kenya iko na sheria mzuri in the rest of the East Africa. Lakini implementation ndio haijafanyika. Kwa hivyo siwezi recommend change kwa sheria. Reinforcement tu ndio na insist ya kwamba wacha polisi wafanye kazi yao. Kama kesi imefika kotini, wacha hiyo kesi iendelee, wasirudi huku nyuma waongee na wahusika. Lawyers pia wafanye kazi vile inastahili. Najua hiyo ni kazi na ndio inaleta mapato yao, lakini wao wana uwazi, wasiumize. Unajua mara mingi wenye wamefanyiwa makosa Ndio huwa wanadhulumiwa tena zaidi kuliko lile kosa lenye limefanyika. Kwa vile kesi imeenda kotini, mhusika amepeana, ameonga. Sasa mwishowe maneno inalalia mtu mwenye the victim. Kwa hivyo koti ifanye kazi yake, polisi wafanye kazi yao, national government chiefs na village elders wafanye kazi yao, wazazi wafanye kazi yao, na sisi viongozi pia tufanye nini? Tufanye kazi yetu kwa uwazi. Tukifanya hivyo maneno itakuwa tu sawa.
Nzuri. Asante sana kwa wale ambao wanazidi kutufuatilizia kwenye mitandao ya kijamii. Anasema Alex KE anatufuatilizia, Florence Nekesa, namuona Ford Kimungui anasema yuko Sango Mawe Tatu, anasema anatazama West TV. Asante sana Kai Havertz. Solomon Mchesi hapo Goza Junior anasema alikuwa niko ndani. Namuona Wycliffe Makira anasema anatazama kutoka Brigedia. Huyu anaitwa Isaac wa Mahuhuni. Kinjo Elias na kuona pamoja na Livingstone Akala KE, baadhi tu ya mabingwa hapa ambao wanazungumza nasi ndani ya Staftahi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Rebecca Masibai, maneno yako ya mwisho tukimalizia kwa mtazamaji.
Nataka niseme ya kwamba swala la gender based violence ni swala ambalo tutazidi kuishi nalo. Kwa hivyo naomba wazazi tukae, tupate muda tukae na watoto wetu, tuwapee mwelekeo mwema. Viongozi nao tufanye kazi yetu vile tunastahili kufanya. Kuna wale viongozi wenye wamepewa nafasi lakini hawajielewi, hawaelewi ni lipi wafanye. Nimeongelea sana sana juu ya Women Rep Bungoma County na Rescue Center. Yeye alipewa hiyo nafasi lakini hana idea yoyote juu ya kuendesha Rescue Center. Ndio maana tuko tuna nyumba pale, county government huku inalia, human rights wanalia, na ila hali tuko na Rescue Center ambayo inatakana ifanye kazi. Kwa hivyo viongozi wawajibike. Na mimi kama Rebecca, vile nimehesabu hizi, nimeongelea juu ya hizi takwimu ya women aspirants na gender equality 2027, najua ya kwamba watu wa Bungoma watanipea hiyo nafasi ya kuwa woman rep, na nitakapokuwa woman rep, haya masuala ambayo nimeongelea na mengine yenye nitaendelea kuongelea nitafanya. Kwa hivyo naendelea kuwaomba wanipee hiyo nafasi 2027 nikuwe woman rep, na nitachapa kazi kama haijawahi chapwa kuanzia devolution, tangu devolution ikuje.
Asante sana. Mtazamaji, amekuwa ni Mheshimiwa Rebecca Masibai ndani ya Staftahi. Mimi ni Tim Munoko, hadi tutakapokutana tena, kwaheri.